Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu zangu wa Kristo, asalamu alaikum. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto. Basi mlima umetandwa na barafu, ama tunasema barafu imetanda katika mlima. Tuweze kufahamu ishara na maana zake katika mazingira ya kiroho, itakuwa inaashiria nini? Huwa ni ishara ya kuwepo kwa tatizo ambalo linahitaji suluhu. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine kuna jambo ambalo haliko sawa, ama tunasema halikupatiwa suluhu. Inaweza ikawa ni jambo la huko nyuma, ama ni jambo ambalo pengine limejitokeza hapa siku za karibuni ama siku za usoni, jambo hilo linaweza likajitokeza. Hivyo inatakiwa uhakikishe kwamba jambo hilo linapatiwa suluhu kwa wakati na kwa wasaa ambao unakuwa ni sahihi kabisa, jambo ambalo litakuwa ni zuri kwa sababu litakufanya wewe kuwa huru kuendelea na majukumu mengine, lakini pia kibinadamu ni kwamba pia hata akili yenyewe itakuwa imepumzika na kupumua vya kutosha, hivyo utakuwa na fursa kubwa sana ya kuweza kufikiria mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi ni kumwomba Mungu azidi kuboresha na kuendelea kuimarisha mfumo wa maisha ambayo unakuwa ukiishi, ili haya matatizo, changamoto za hapa na pale ziweze kupungua kwa kiasi chake. Lakini pia huambatana na ishara ya kutakiwa kuwa makini zaidi katika mazingira yako. Pengine katika mazingira yako ambayo unakuwa unaishi kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa. Pengine inaweza ikawa ni kupitia watu ambao unaishi nao, ama inaweza ikawa ni katika hali ya mazingira pia ya kiroho, ya kwamba huenda kuna michezo fulani fulani ambayo inakuwepo wewe mwenyewe hujaweza kuibaini, lakini inatakiwa sasa uweze kusimama imara kiimani, lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unamshirikisha Mungu katika kile kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo mazingira haya yanaweza yasiwe mazuri kwako kuhakikisha kwamba kutimiza kile kitu ambacho pengine umetamani kuweza kukifanya, ama ndio lengo lako, ama tunasema ndio ndoto zako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kusimama imara zaidi, lakini pia inatakiwa uendelee kuwa na msimamo mmoja, jambo ambalo litakuwa ni zuri zaidi. Lakini pia ambatana na ishara ya kutoheshimu hisia zako, jambo ambalo linakuwa ni baya zaidi, kwa sababu inatakiwa hisia zako na mawazo yako uhakikishe unayaheshimu vya kutosha. Na kwa sababu hiyo ni kwamba vitu hivi vinatusaidia sana katika kutuongoza sisi wenyewe, kwa sababu kwenye swala la hisia ni kwamba unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho haukipendi, jambo ambalo litakuwa ni baya sana. Kwa hiyo heshimu hisia zako, fanya kitu ambacho unaona kabisa hichi kinanifurahisha, ama tunasema kinanihuisha na kunifanya mimi nijisikie vizuri napofanya majukumu fulani ama napofanya kazi ya aina fulani. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho unakipenda, hii itakufanya basi uweze kupiga hatua kwa ukubwa mno mno katika kazi na majukumu tofauti ya kimaisha ambayo unakuwa ukiyafanya. Lakini pia ambatana na ishara ya matatizo katika hali ya kuikatili na kukatisha urafiki wa karibu pamoja na mtu fulani, ama inaweza ikawa ni watu fulani ambao walikuwa ni marafiki zako, lakini kulingana na tatizo basi ambalo limeibuka likafanya basi muweze kutengana, ama tunasema muweze kufarakana. Kwa hiyo inachotakiwa basi ni kuweza kuhakikisha kwamba matatizo yako ambayo unayo usiyaachilie, ama tunasema usiyafanye ya kufanya wewe kuweza kusitisha urafiki na watu ambao wanakuzunguka. Matatizo yako sio kitu, bali inachotakiwa sasa ni kwamba unasimama kuweza kuyatatua, lakini pia hakikisha urafiki ule, lakini pia ushirikiano na watu wengine unakuwepo, kwa sababu haya matatizo yapo, yanakuja na kuisha, yanakuja na kuisha. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe urafiki wako na watu basi unaendelea kuimarisha, lakini pia unaendelea kuwepo, kitu ambacho kitakusaidia sana huko mbeleni, kwa sababu matatizo mengine yanaibuka, yanahitaji sasa msaada kutoka kwa watu. Kama sasa utakuwa hauna hata rafiki yule wa karibu, ama tunasema mtu ambaye unamwamini kwa ajili ya kumshirikisha katika mambo yako, hii itakuwa ni ngumu zaidi, lakini pia utajikuta ukipata wakati mgumu sana katika kuendesha maisha yako ambayo unakuwa umeyapangilia kuyaishi katika uso huu wa dunia. Niseme asante sana. Kikubwa endelea kumwomba Mungu azidi kukubariki, azidi kubariki pia kazi za mikono yako, lakini pia azidi kufungua njia. Nikushukuru sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine, na Mungu akubariki.